Niseme moja ya kiwango ambacho kimenivutia sana kwa Yanga ni mchezo wa juzi. Ni mchezo ambayo binafsi kila nikiangalia Yanga nasema yes, hii ndo Yanga ambayo nilikuwa naipigia kelele. Hii ndo Yanga ambayo nilikuwa naihitaji. Na hii ndo Yanga ambayo mimi naipenda. Unajua football hususan kwa mashabiki siku zote ni furaha. Tunatambua mchezo wa miguu una matokeo matatu, lakini tabia zetu mashabiki ni kuendeleza kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kuna nyakati hatupati matokeo chanya tunasema sana. Lakini wakati kama huu ambao tumepata matokeo chanya, matokeo muhimu kabisa, ni lazima kama Watanzania, ni lazima kama Wanayanga, ni lazima kama mashabiki, basi tuna namna ya kujifariji na namna ya kushangilia sana. Kwa hiyo mimi naendelea kulipongeza technical staff, naendelea kuwapongeza viongozi, naendelea kwa mashabiki. Na niwaambie ndugu wanahabari, tumeanza.
Mmeanza.
Tumeanza.
Tumzungumzie Prince Dube mwana mfalme, ambapo mambo yalikuwa mengi zaidi. Asiyefaa akafaa, nafasi nyingi akakosa, lakini mwisho wa siku ndo amewapa alama tatu Young Africans. Matumaini yalikuwa ameshavunjika kwa Prince Dube.
Ya, ni kweli Watanzania wengi, wanayanga wengi walikatishwa tamaa na Prince Dube. Kama ulivyosema, mtu sio nyao. Tunampongeza sana Prince Dube. Ameifanya Tanzania leo inaongelewa kwa namna yake. Ametufanya East Africa Mashariki na Kati kuwa ndo timu pekee ya Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo kuna haja ya kumzungumzia Dube kwa namna kubwa sana. Lakini kwa kuwa muda utoshi, ni lazima kuendelea kumkumbusha Dube majukumu yake. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu kubwa. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu yenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo lazima ajitathmini. Ni lazima ajitathmini. Na lazima aendelee kuipambania logo ya Yanga. Tunamlipa pesa nyingi. Tuna kila ina sababu kumkumbusha majukumu yake ndani ya uwanja. Of course, wakati mwingine kelele hizi tunazozipiga zinamtoa mtu kwenye reli, zinamkatisha mtu tamaa, lakini lazima tuseme ili tumkumbushe mtu majukumu. Kwa hiyo mimi kupitia vyombo vya habari leo nampongeza sana Prince Dube kwa kuwasha moja kwa kuzima zote.
Kawasha moja ukiwa na maana gani?
Kazima zote. Maana yangu tuna timu nne kwenye mashindano ya Afrika. Tunaye Simba Sports Club, moja ya timu bora sana. Tunaye Singida Black Stars, naye ni timu inayokuwa. Tunaye Azam FC, miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu. Only one,
Kutoka Tanzania.
Yanga African Sports Club ndio ameshinda. Kwa ni lazima tuungane, ni lazima tushangilie na ni lazima tuwapongeze. Kwa sababu jana nilikuwa naangalia mechi ya watani zangu, mechi ya Simba Sports Club. Baada ya mechi mimi mwenyewe nilijaa na huruma sana,
Baada ya mechi kwa nini?
Ilikuuma.
vibaya mno, kwa sababu nimeona adha waliopata mashabiki wa Simba. Nimeona adha ya baadhi ya viongozi wa Simba waliopita pale kama meneja ama makocha kwenye timu yao. Ni hali ambayo kipekee kabisa haipaswi kuwakuta kama Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine kama taifa, kama Watanzania kuendelea kuwaombea dua njema watani zetu Simba Sports Club. Kiukweli jana wamepitia mambo magumu sana ambao wao wenyewe mpaka leo hawaamini nini kimetokea kwenye uwanja wa Mkapa.
Bwana, ni tumalizia na moment ya Young Africans. Tulimshuhudia goalkeeper wa FAR Rabat akimfuata Pacome Zouzoua na kwenda kumuomba jezi. Performance aliyoionyesha bwana mdogo Pacome Zouzoua mpaka kitendo cha Waarabu kwenda kufuata na kwenda kuomba jezi yake inaonyesha ya kwamba yeye ndo muhimili mkubwa ndani ya Young Africans na ndiye mtetezi tukisema, maana Young Africans bila Pacome.
Na hapo niongezee pia, tulizungumza kwenye interview ukasema Morsi Abraham ni bora kuliko Pacome Zouzoua. Kuna chochote ambacho Pacome sasa hivi amebadilisha maamuzi yako kwenye hilo pia?
Kwanza nimpongeze sana goalkeeper wa FAR Rabat. Unajua ukiufuatilia mpira kwa undani kabisa, kuna kaneno tunakatumia kama sio sheria mpira wa miguu, fair and play ama fair play. Kwa hiyo goalkeeper wa FAR Rabat ameonyesha ni namna gani mpira wa miguu sio uadui. Goalkeeper wa FAR Rabat ameonyesha ni namna gani kwenye football kuna mtu anaweza kawa bora na unapaswa kumheshimu.
Mimi nikiri na mimi niseme, miongoni mwa performance bora kwa Pacome Zouzoua ni siku ya juzi. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo sio tu goalkeeper. Kama pangelikuwa na sheria basi wachezaji wote wa FAR Rabat wangekwenda kumpongeza Pacome Zouzoua. Kiwango bora, mchango mkubwa, na inawezekana ametusaidia kwa kiasi kubwa sana sisi kupata ushindi siku ya jana.
Turudi kwenye ile mada ambayo tulizungumza kuhusiana na Morris Abraham. Mjadala ulikuwa mkubwa na watu wengi pia walikushambulia Dosa. Sasa hivi Pacome nilikuambia amefanya makubwa akiwa na Young Africans. Bado ameendelea kukuprove tena kwenye mchezo ambao umepita wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bado kauli yako ni moja, Pacome na Morris Abraham utaondoka na nani?
Tupo kwenye mchezo wa dakika 90.
Yes.
Hatupo kwenye maisha ya mtu Kome.
Ni mwendelezo wa Pacome pia. Hajaanza juzi.
Pacome na Morris, unajua mimi sijawahi kukataa ubora wa Pacome Zouzoua. Naheshimu sana kazi yake. Lakini ninamkataa Pacome kwa sababu sina muda mrefu ataondoka kwenye macho yangu. Sijui umeelewa vizuri. Sina muda mrefu Pacome ataondoka kwenye macho yangu. Na ndio maana unaponiwekea swala la Morris Abraham na Pacome Zouzoua kwenye kustili muda mrefu kuonekana, mimi nitaondoka na Morris Abraham. Lakini bado vile vile Morris Abraham ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anatuvutia kadri ya siku hadi siku. Ni mchezaji kama taifa tukiamua kumlinda, kama taifa tukiamua kumtunza, imani yangu kubwa tunaenda kunufaika sana na Pacome Zouzoua.
Wewe, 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 wewe,
Sikia mchome huko.
She kaka, niambie.
wewe.
Niambie.